Yo, what up people, it's a homeboy OJ. Karibu katika You and I podcast ambao unaipata kupitia zaidiyanusu Media YouTube channel.
Mm.
I'm in the building, niko na mwanangu Banto kama kawa kama dawa. Mtindo wetu ni ule ule wa kukupatia 1 2 zilizotokea ndani ya wiki hii, au sio?
Kama kawa.
Kuna vitu kadhaa tutakwenda kuvizungumzia of course na wale wanetu wa 94. Tuendelee kupostiana jamani, au sio? Cha msingi ni kumake sure umesubscribe na kuturn on notification bell ili kuwa wa kwanza kabisa kupata ma updates na vitu tunavyozungumza hapa, au sio?
Eh bana. Eh bana, eh bana.
Karibu tena mwanangu Banto, mimi kila siku nitakuwa nakukaribisha bana mpaka wanichoke, msinichoke lakini, au sio?
Mhm, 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 mhm.
Karibu sana mwanangu Banto bana, karibu sana, karibu sana bana.
Yeah. I'm in the building, I'm in the building na mwanangu Oji. Tunakuja kuwapatia the new updates ambazo zimetendeka one week.
Kama kawa, au sio?
At least we go together.
Au sio?
Mm.
Kabisa, kizazi sana. Tukio la kwanza kabisa, tunakwenda kwa Esther Passaris. Mwanamama mwanaharakati fulani.
Passaris mwenyewe, Esther Passaris.
Pasari eh? Pasari, mimi namsema Parasi.
Huyo ni women representative wa Nairobi.
Mwanamama bana alikuja na suggestion yake fulani akasema bana watoto wanafunzi wa shule za Kenya waache kuvaa uniform, yani wawe hawavai zile uniform wanazovaa kama tulivyowazoea. Of course ukipitana na mtoto mtaani utajua huyu ni mtoto wa shule, wa yuenda shule na huyu labda yuko nyumbani hajaenda shule.
Sasa mimi sasa tukiongelea kuhusu uniform zitolewe, basi yamaanisha si kutakuwa na watoto wanafanya vitu ambavyo havieleweki mtaani.
Kulingana na maoni yake yasema kwamba wazazi ama watoto wa wazazi wa wale watoto hawawezi ku afford school uniform, ndio maana amesema hivyo.
Sasa wajua yeye ako na point ya kuwa anajali wazazi because of this economy sahii imekuwa mbaya, lakini at the end of the day pia ukiangalia hii, hata kama hiyo economy imekuwa mbaya, kuna vitu vingine yani ni vya kitambo na tumevizoea na pia vinasaidia, kwa sababu wewe wajuazi tu huyu mtoto akifanya makosa ni uniform ya mahali fulani.
Ndio vilikuwepo yani.
Okay, huyu mtoto akipata ajali ni uniform ya mahali fulani. Huyu mtoto akipotea, unajua hii ni uniform ya shule fulani.
Mtoto wa shule huyo,
Yani hakuna, yani huyu akipatikana guest, unajua huyu ni mtoto wa shule, mwanafunzi.
Ni mwanafunzi.
Mtu wa pikipiki akimsumbua, at least mnaweza mhandle. Kama kulikuwa na kesi fulani, kulikuwa na mtoto fulani alikuwa sokoni fulani, alikuwa amelewa, wa shule alikuwa amelewa.
Nasema huyu ni mwanafunzi wa shule.
Wamama wakamuita mzee, akamkelisha chini, akamuongelesha, analia, alikuwa amelewa. Ile kumuhojioji, kumbe yeye ana stress kibao kutoka home. Madhake sijui at least inakuwa rahisi, enda kwa shule.
Sasa hapo inakuwa rahisi, watu wanaenda tu kwa hiyo shule yake.
Ukienda kwa shule badge ziko, ukienda kwa shule kitambo msimuulize maswali mingi kwa sababu yule yuko stressed up. Lakini ilibidi tu wamwangalie, wakapigia simu shule nini, wakampata mpaka mamake, rahisi, ikawa rahisi
Ikawa rahisi. Kwa hiyo hii issue at some point inasaidia sana watoto kuvaa uniform, kwa sababu huwezi niambia, especially siku hizi watoto na mraia wa kawaida, watu wana grow na watu utaona mtu ni mkubwa na bado anaenda shule nini na vitu kama hivyo.
sana sana.
Sasa mtu asipovaa uniform wewe utaona kama ambaye ni jamaa tu wa mtaa, ni jamaa tu wa mtaani, akilewa mtaanza kusema yule si yule mlevi tu, japokuwa anaweza tofautisha mtoto.
Akilewa bana,
Na pia hii kuna watoto wengine wamekataa kwenda mashule, wako tu mitaani. Unaweza muona ni mtoto lakini haendi shule.
watu wako video.
Yeah, watu wako video wameenda kuangalia mambo yao. Sasa kutofautisha mtu ambaye ameenda shule na mtu ambaye hajaenda shule ni hizi uniform. So ukisema watu zitolewe uniform kwa sababu ya wazazi hawawezi ku afford uniform, yet hiyo school fees yenyewe ni nyingi kushinda hata school uniform.
Kweli
Sidhani kama kuna price za uniform za shinda school uniform, school fees.
sema tu ni kwa sababu uchumi umekuwa mbaya, lakini ukiangalia hizi international schools, private schools, sawa, wanalipa school fees nyingi sana. So wewe school fees alafu uambie watoe uniform kwa sababu ya economy, na wakati mzazi analipa per term, analipa karibu milioni 1 hizi international schools per term mzazi analipa milioni 700,000, 600,000, na ziko hata unaweza Google ucheki shule ambazo zinalipa expensive school fees per term, na ni watoto wa grade sijui wa mtoto wa class, mtoto wa grade ya chini.
Ya ekonomi ya Kenya. Ndo hapo sasa. Umeona eh?
So mimi hiyo ni sawa, Passaris alikuwa anajali wazazi wetu, na pia kwa sababu economy sahii kila mwanasiasa atakuja na jambo lake ili kuonyesha
Yo ajali watu yani.
wajali watu, lakini mimi sioni kama ni good idea kwa sababu wao Kwa sababu hata wanafunzi wenyewe hizi miaka zetu za nyuma tumekuwa na uniform, lakini bado watu wanasumbua.
Watu wanasumbua.
Bado watu wanasumbua hivyo na uniform.
Mtu wavua ile aonekane mraia.
Mtu yavua. Sasa ukiwapatia hiyo chance ndo kama sasa ndo unawafungulia kuangalieni, nyinyi pigeni sherehe sasa. Unaona, nyinyi nendeni baharini mkaenjoy, hata usiende shule, rudi nyumbani jioni.
Ukitoka shule wewe jichanganye tu.
Unaona, watu wanatoka asubuhi fresh, mother jua huyu ameenda shule, yuenda zake mitaa jioni, warudi pap.
Ameenda shule. Maanake mtu huyo akienda shule saa zingine yovaa labda kwenye bagi waweka nguo zake zile za civilian zile.
Yeah, civilian, yeah.
Alafu sasa ukimpigisha civilian kabla hujampigisha za shule, sikuonyesha umemrahisishia kazi.
Ndio umemrahisishia kazi kabisa, yani yeye apiga vikali vyake, jazi mimi vikali vyangu.
Umemrahisishia hapo. Apiga vikali vyake na zake shule.
Kumbe ndo zake mjengo.
Umagharibi huo, tunaigiza sana umagharibi.
Hata magharibi mwenyewe niliona is either Germany ama France pia ndo hii issue walikuwa wanaongelea kuhusu kurudisha uniform kwa wanafunzi sasa waanze kuanza kuvaa uniform. So huyu mtaangalia kama first world nini vile country inataka ina uniform.
Kuvaa uniform ya unataka kuzitoa kisa na maana mtu hawezi ati unaangalia balancing ya school fees na uniform.
So wewe mbona utoe uniform?
Ni suggestion ametoa, lakini sidhani kama ni suggestion nzuri sana, especially kwa wakikwetu kwetu kule inakuwa ni changamoto, au sio?
Suggestion. Yeah. Kwetu kwetu sio, mimi sijaikataa, mimi sijaikubali, nimekataa kabisa.
Na inakuwa. Hebu tuambieni hapo kwenye comment section jamani, mnaonaje hii suggestion ya Madam Esther?
Esther Passaris mama wetu huyu.
Is it worth it sisi ambao ni watu wa kawaida kwenda mashule bila uniform? Watoto wetu sorry waende mashule bila uniform, ama kuna ulazima wao kuvaa uniform? For us, yani kimimi, let's say personal reason, nitasema for security purposes hawa watoto wavae uniform wakienda shule.
Yeah. Ama hata hapo kwa comment section wewe tuambie, wewe unaonaje hili swala la uniform?
Yani wavae uniform.
Unaona wewe uko na experience gani wakati wako ukiwa shule? Hili swala la uniform ulikuwa unasikia stories gani about it? Unasikia watu wanatoka wanaenda zao ma video, wanaenda zao kazi, mtu yuenda zake kukaa town the whole day kuzunguka sokoni, jioni warudi zake nyumbani. So kama una experience, hebu andika kwa comment section hapo chini.
Ndio.
Hizi uniform wewe uko na experience gani about it? Umesikia nini about it kuhusu uniform?
Na ukiangalia madhara ya kutovaa uniform ni mengi
Yeah. Kuliko kuvaa.
kuliko faida zake.
Kuliko kweli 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 kweli.
Kuliko faida zake. So angalia pia zile merits na demerits za kuvaa na kutokuvaa.
Na demerits, yeah. Yeah, kweli.
Kama kuna kitu chochote unachokijua ama unachokiona kwamba ni faida na hasara, hebu jaribu kutuandikia hapo kwenye comment section, alafu tuangalie tutakaa vipi.
Pia kama unamuunga mkono mama tuambie bana, mimi namuunga mkono mama bana.
Lakini lazima uwe na hoja. Wajua huwezi unga mkono bila hoja.
Kweli kweli. Wewe unga mkono njoo na hoja tuambie bana, cheki bana jamaa, mimi naona yuko sawa.
Lazima uwe na hoja. Bana, iko hivi na hivi.
At least pia mama pia apate wafuasi wake.
Kabisa.
Unaona?
Huo ulikuwa kwa upande wa elimu kidogo. Mother amejaribu kuchallenge itwa nini, education sector.
Alafu pia hiyo education sector yenyewe pia kuna nini vile huyu Ministry of Education amesema wanafunzi pia watakao join university, ashatoa namba ya wanafunzi ambao watakao join university kama karibu laki kadhaa. So it's good pia, at least vitu vinapanda. Na pia kuna wale ambao walikuwa na complain kuwa hawajapita wataenda ma institute.
Kabisa kabisa.
So hivyo ni challenging. Hata pia kuna shule zingine sasa pia kama Kenyatta University, ni Kenyatta University ama ni kuna university sasa imesema wanafunzi wasivae miniskirt.
Wametoa hizo.
Wametoa wanafunzi wasivae miniskirt, wasivae miniskirt, wasivae sijui ma crop top, wasivae sijui wavae decent, uingie shule.
Hiyo ni nzuri pia maana decent yani vizuri tu.
Unajua kuna wanafunzi wengine wanavaa vitu vingine mzee.
Ajabu. Vitu vya kushangaza wenyewe wanakwambia.
Naambia vitu vya wazee.
Vitu vya wazee. So mtatuambia hapo kwenye comment section mna mtazamo gani kuhusu hii swala ambalo limeletwa na Madam Esther Passaris, Esther Passaris, au sio?
Yeah. Kweli kweli. Passaris, Passaris, Passaris.
Hiyo ni moja. Pili, tuko na mwenetu No Nini Mgenge True. Ni mwamba ambaye anapiga harakati zake, anapiga mishe zake upande wa USA kule, au sio?
Yeah. Yuko USA huko.
Na last year December alikuwa na tour ya mashow zake, alikuja Kenya, of course alifanya wonders, na watu walimkaribisha sana kwa sababu alikaa nje karibia miaka 3 hivi hajarudi Kenya, lakini aliporudi of course aliwapatia kile kitu ambacho mashabiki walikuwa wanakihitaji, na ni kitu ambacho walikuwa wamekisubiria kwa muda mrefu sana, na hata yeye mwenyewe alikuwa happy kufanya.
Hajarudi, arudi East. Kweli kweli. Yeah.
Lakini juzi kati tumeona kuna bwana huyu anajiita Ezekiel Mutua ambaye ni CEO wa kitengo fulani cha Music Industry, MCSK, kitu kama hivyo.
Ezekiel. Yeah. MCSK, yeah. MCSK.
Alikuja na tuhuma. Of course alipost kwenye mtandao wake wa Twitter akasema bana Nonini bana yeye alihusika kwenye kufuja, wanasema pesa za baadhi ya wasanii, na hivyo ikapelekea mpaka Nonini akasema bana yule jamaa anamsiu, atamsiu kama hatafuta ile Twitter yake, kwa sababu jamaa aliweka Twitter akasema bana Nonini yeye ndio alikuwa kuyafuja pesa za watu pale.
Kufuja hela. Aha.
Ushaona?
Na hiyo ilikuwa ni lini ambao alikuwa sema Nonini alifuja hizo hela, ilikuwa lini? Alifuja hela lini?
Ni wakati ambao Nonini alikuwa kwenye of course, back in the days, nikuregesha nyuma kidogo, Nonini aliwahi kuwa member wa, yani mwanachama ama nitasema one of the viongozi wa hao MCSK, hiyo story za revenue nini na nini alikuwa.
Aha.
So kulingana na yeye akasema kwamba alipokuwa kwenye kile kitengo alikuwa anajaribu kupush some things ambazo zilikuwa kuna benefits kwa wasanii, lakini sasa the organization ikawa yapotezea yani vile vitu ambavyo yeye yapush, yasema hapana, hivi vitu kama hivi haviwezi nini na nini.
Okay.
Akachoka, akajitoa kwenye kile kitengo, akajiunga na kitengo kingine, alafu hakukaa sana, ndo kama hivyo akachukua pipa akaenda zake US.
Akaenda zake USA.
Lakini sasa alivyokuwa US bado akawa yuwazungumzia yani kwa niaba ya wasanii.
Ya wasanii ya
Na of late tumeona wasanii wanakuwa wanachukua hapa sijui 3,000 sijui elfu ngapi.
3,000 ya
Hiyo of course hiyo ni pesa kidogo sana ya revenue za watu wanalia sasa, kama ndo hivyo hatuna pesa hatuna nini.
kina Saru.
Mtu mkubwa kama Khaligraph Jones amefanya ma project makubwa makubwa, unakuja unampa kama 20,000 elfu ngapi, na ukiangalia project alizofanya ni zaidi ya hiyo pesa ambayo umempatia.
Yeah, kweli kweli. Kweli kweli. Hata hiyo pesa hata isi fair.
Yani umenielewa? Hiyo labda analipa tu modela mmoja amekuja kufanya nini kwenye ngoma yake moja na nini, ama producer hata pengine ni zaidi amemlipa hiyo pesa.
Kidogo nini dancer. Hata hiyo pesa ni hiyo hela ni ya kulisha madansa wake, labda wakija nini haja walipa bado, hiyo ni transport na makadhalika, sijui kama unaelewa.
Umeona? Sasa industry ya Kenya sijui inaelekea wapi yani saizi mpaka tufikia sehemu hizo yani.
Sahii mimi nasema lazima kuwe na, ona kama tu venye tunasema Kenya Power haina competitive company. Kukiwa na competitive organization ama company ambayo inasimamia pia nini vile wasanii, music zao, music copyright za wasanii, unajua hii ni ya serikali.
Sasa hiyo ndio kitu nini ambalo alikuwa akipigania sana, kuwe na mashirika mengine.
Mi pia naanza kupigania tu. Kwa sababu wanatuburudisha hawa na wanajituma.
Kweli, kweli, kweli.
Mi najua wao wasanii wanajituma, ma underground hawatoki kwa sababu ya huu upuzi tu, unaona. Wacha kuwe na, ona kama Sabongo sasa pia kuna hii ambayo mama alifungua huyu Samia pia.
Samia.
Kuna serikali na pia sasa kuna nini BASATA, sijui kuna nini, kuna pia mashirika mengine.
Kuna vitu vingine vingine
At least wasikia baada ya mwaka wasikia kina Harmonize wamechukua kitita.
wamechukua hela za pesa ni za kikweli kweli.
Yani sasa kuna yani wanapewa hela. So pia sisi bana mashirika mengine yatokee bana, watokee
Na watu wako ready, of course, watu wako ready kujitokeza, isipokuwa sasa kulingana na serikali wanaona wao peke yake ndo wana uhuru wa kufanya hicho kitu.
Yeah, hiyo ndo Kenya yetu ndivyo ilivyo bana.
Umeona? Sasa changamoto ndo hiyo. Hata niliona juzi kati pia bado alikuwa huyo huyo the same guy, I think alikuwa anaongeleshwa na yuongea na King Kaka of course, akamwambia King Kaka njoo uchukue maokoto yako. Ni kama waliongeza, lakini kuongeza kwao still bado hairidhishi ile sana, kwa sababu ukipewa pesa nyingi utapewa kama 100,000.
Lazima pesa za kutumia kwa M-Pesa.
Ushaona? Na ukiangalia 100,000 labda project umefanya ndani ya mwaka ni labda zaidi ya hiyo 100,000.
Hata project moja yenyewe inaweza kuwa hiyo project moja ni zaidi ya 100,000.
Hiyo 100,000 na umeona?
Alafu sasa wewe mtu kwa mwaka mpige project kama 8 9. So how do you expect that person to divide that 100,000?
Alafu hujampa 100,000 mwisho wa mwaka. Umeona? Alafu shows zenyewe ndo hizo, hakuna mashirika ya kuandaa mashows.
Hakuna yeah.
Ushaona? Sasa inakuwa changamoto.
Watu kuchaguana. Unajua sasa, listen, this thing ends to depression. Hawa wasanii ukiangalia kwa comedy, wasanii wa comedy, hawa wasanii wa music, hawa wasanii wa kuact. Kama juzi pia kulikuwa na jamaa pia alidedi, huyu alidedi na 38 years old, huyu jamaa aliact Machachari show. Alidedi pia juzi, hiyo ni issue ya juzi.
Na ni entertainment industry nzima yani.
Entertainment industry bana,
Utapata hata maonye kuact nini na nini.
people are depressed.
Yani watu wanajitolea kufanya vitu alafu hatuwaoni yani kwenye one of the people ambao wana shine.
Yeah.
Wako watu wengi kama kina Mzee Ojwang wale ambao walifariki nini na nini, lakini utaona yani sio watu ambao yani wana hela sana na walifanya makubwa sana kwenye industry ya entertainment.
People, mazee. Yani hiyo hadhi yao, yani hadhi yao. Yani sisi chenye venye tunawabeba ni tofauti na venye hao wako. Sisi tuna expect big things from them, unaona, kutoka kwao, but yes, they want those big things and yet, lakini watu ambao wana maorganizer wanawaangusha.
Kutoka kwao ya.
They're the only people who are struggling and making money, but the real people who are on the ground wana suffer. Unaona, these people are suffering mazee, wako depressed vibaya.
Yeah, of course.
These people are so depressed mazee, these people are depressed.
Kabisa kabisa.
So please, Ezekiel Mutua na wengine na makadhalika, please just
Tafuteni njia ya kunini kuliko kutishia na maisha kwenye nini huko, kuna kutoa na mathreat sijui ilikuwaje kuwaje. Niliona of course no nini kama ye alikwenda, I think he went far kwa sababu niliona alipost madocument zingine hapo za Umwerani nini na nini, so we're still following up tuangalie itakuwa vipi.
Yeah.
So na hata wewe unayotazama tuambie una mtazamo gani kuhusu industry, entertainment industry ya Kenya, vipi tunakwama wapi, na labda kitu gani unahisi kinafaa kifanyike ili vitu vikae sawa, si ndio?
Ya Kenya. Yeah. Kwa sababu in real sense huyu kuna msanii producer wa Bongo mmoja, huwa yuko Bongo Star Search huyu Master J.
Master J nakumbuka, ya.
Master J alisema bana, Kenya tunaimba. Yani yeye anasema yeye ni producer, alisema bana, Kenya tuna wanamuziki.
Na yule ni mkongwe ujue, mpaka ameliona hilo.
Yeye ni mkongwe wa muziki. Yani yeye huwa anasema Bongo hakuna wasanii. Yani Bongo wasanii wako yes, lakini hawaimbi venye Wakenya wanaimba.
Ani alisema Bongo ni ma-entertainer.
Entertainment iko Bongo, lakini music iko Kenya. Unaona kina Bien hawa, kina Sauti Sol hawa ndio muziki yetu.
Hivyo ndo alisema. Nasikia hata alikuwa yuaikashifu nyimbo ya sio nyimbo of course but Kiingereza.
Yeah.
Sisi twaambua twajisifu na Kiingereza chetu lakini sio lazima kuimba Kizungu of course, lakini na sisemi ati sisi wakali sana Kizungu, lakini ukilinganisha ile ngoma ya Harmonize aliyoimba ilikuwa inaitwa
Yeah. Yeah, si wakali vile. I made it. I made it.
I Made It, yeah, of course.
Yeah, I made it.
Aliimba pale kuna Bien nini na nini na Harmonize, so wote waliimba some English words, si ndio?
Bien, Harmonize. Ngoso. Yeah.
Lakini sasa jamaa alicompare yani yale maneno ile grammar, yani grammar alotumia Harmonize.
Hiyo grammar yani. The way mtu ana flow yani na grammar.
Yeah. Sasa ndo kama ile ya tuko huku kwetu huku mambo ya Gulf. I go you come.
I go you come.
Sasa mzungu unajua ya kusikia hivyo hivyo.
Yashanga.
Ya kusikia hivyo hivyo. Kama vile ukimsikia mzungu akisema mimi nakuja kesho, wewe utamwona kama huyu mbona mimi nakuja kesho.
Ndio hiyo unajua huyu mbona Kiswahili mbona ya kiboronga huyu.
Sasa sisi pia tukizungumza kile kizungu kile, wao watusikia kama vile tunavyowasikia wao. Umeona? Watu wakizungumza kizungu kibaya.
Sasa ndio hivyo bwana.
Sasa vitu huwa viko hivyo. So kama tunazungumza tumeamua kupiga kizungu ambacho kitataka kiende labda international language, lazima tu improve kwenye grammar yetu.
Yeah. Yeah, to improve kidogo.
Na of course ndo kama hivyo, kama Master J amesema Kenya kuna talent, kuna waimbaji wazuri.
Kenya kuna music.
Sisi tuna kitu, ni ile tu hatujui yaani viongozi wetu hawatuweki sawa yani.
Kenya kuna music. Alisema Kenya kuna good music. Yaani yeye ni producer, alisema Kenya kuna good music, lakini entertainment iko Bongo. Ndio maana wabongo wamechukua, wametoka over East Africa.
Iko Bongo.
Lakini ukija kwa good music iko Kenya.
Iko Kenya.
Kina Nikita, kina Sauti Sol ya.
Kita Kering, Kering ama Kerang.
Huyo huyo tu.
So mambo ndo kama hayo, tuambie hapo kwenye comment section bana, unaonaje industry ya Kenya? Tuvuke kwenye mada nyingine kidogo hapa. Naona kuna matukio bana ya kujiua yamekuwa mengi sana.
Yeah.
Matukio ya kujiua yamekuwa mengi.
True.
Miamba inajiua sana, miamba inajitoa uhai sana. Yaani hizi siku mbili tatu hapa kuna karibia watu kama sio chini ya wanne hivi. Naona jamaa wamejiua, wamejiua, wamejiua.
Bwana. Jamaa wanajiondoa, wana left.
Last week tu hapa tumezungumzia kuhusu huyu jamaa mmoja huyu, watu kujiua sana.
Jamaa wana left.
Juzi kati hapa, I think last week tumezungumzia kuhusu jamaa wa university amejitoa uhai, na bado mbili tatu bado tumeona watu wameendelea kujitoa uhai, bado the same stories zinaendelea.
Yeah.
Kuna jamaa hapa amejirusha kwenye gorofa bana.
Kwenye ghorofa, Nairobi huko bana.
Bana. Kwani hatuna kwama wapi wanangu bwana? Shida iko wapi?
We are weak. Men nowadays are weak. Unajua mi huwa napenda kufuatiliaga Andrew Tate nini na hao masculinity ya pale Twitter. They always talk about how men are weak. Bro, men are weak mazee. Ile brought up yenye wewe ulikuzwa nayo ukiwa young, kama mwanamme ambapo mimi yenyewe on the good thing with the Mombasa, mi naweza sifu hivyo ni kuwa Mombasa alikuwa wanaume wanakuzwa tofauti na watoto wa kike wanakuzwa tofauti. Ilikuwa inafika point ya kuwa wanaume wanaachiwa freedom in a way that wewe nenda ung'ang'ane na wanaume wenzako huko nje, go find it tough huko nje, at least ukomae. Lakini watoto wa kike ni mayai, unaona, nyumbani nyumbani, pika pika nini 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 nini, unaona.
Nyumbani nyumbani nini?
Lakini mtoto wa kiume mzee, ukisikia sijui uje nyumbani unalia umepigwa, budako akwambia wewe huwezi mpiga, Nenda ung'ang'ane naye.
Alafu yule jamaa alijitupa kama alikuwa yuafikiria yule. Kama alikuwa anataka kujitupa kama hataki.
Yule jamaa niliona ile video bana, kama huyu jamaa venye kwa background kuna demo kwa ongea, kuna amefungia watu nje, amefungia, hakuna mtu kwa nyumba, ameisha nguvu bas.
Ameisha nguvu, ameisha nguvu.
Sasa that means
Kama alibembea pale akabebea afikiria niruke nisiruke.
kwa sababu hiyo video nilikuwa naona venye kwa hiyo tata pale kama yataka ajiokoe.
Kama nataka ajiokee lakini nguvu ndo kama hivyo zimemwishia.
Wazee, tusi make decisions kama tuna hasira. Tusi make decisions kama tuna hasira, na pia tujipende.
Kweli kweli.
It all goes kwa wewe kujipenda maana.
Yenyewe bana. Wenyewe wanasema ni mapenzi, lakini mapenzi yana shida. Same thing juzi kati hapa nimeona mwanamume mwenzetu pia bado ametimuliwa kwenye nyumba na sijui demu wake, sijui kwa amemkutana na nani.
Yes.
Shida iko wapi lakini mwanangu?
Unajua wanaume kulelewa bana. Wanaume unajua, listen, men are comfortable staying to their girlfriend's houses mazee. Sijui how comfortable they are. Yaani mimi sijui yani you are just comfort.
Na hujui nani walipa rent hapo nini? Pengine hata ule demu ambao uko naye pia kazi yake wasiwasi.
Alafu yule demu niliona video, yule demu anambia basi okay drive. Inamaanisha pia ile gari ni lake. Anambia sasa toka nenda, mimi sikutaki, just go, I don't love you anymore.
Nenda. Hana funguo atakwenda wapi labda?
Ya, ataenda wapi? Alafu jamaa yanyenyekea ati yaramba mguu, sijui ati unachoma, unachoma, unachoma.
Ambapo nenda. Asi
Unachoma nini? Wewe ndo umechoma.
Wewe ndo umechoma.
Yaani mpaka kufika hiyo extent ya kuwa anakuambia ondoka, lazima kuwe ulikuwa ufuaji wa kwanza kitambo kwa wewe hapa hivi, where you are heading to is the wrong position, is the wrong place.
Bana.
Unaona jamaa mpaka demu yakwambia mimi sikutaki, nikitaka hata naweza kesho napata mwanamume mwingine. That means yes, haya anajua.
Alafu akawa sema, nadhani nilikuwa namwambia kiateka wa pale, wewe kama wewe ndio umelipa rent na huyu fungua huo mlango.
Yeah. Fungua mlango uone. Kama wewe uniambie mimi nilipata shida vipi kulipa hiyo rent. Sasa wewe mwanamume uko comfortable mpaka demu anaongea hizo point.
Kabisa.
Inamaanisha you are doing nothing.
Na huwezi jidefend kwa sababu kumaanisha si wewe uliolipa rent pale.
Yeah, sio wewe unalipa. You are a man. Mimi naambia wanaume wote ambao wanalelewa, you will be happy for some time, but ladies always talk on ladies huwa wanaongea katika feelings zao zenye wanazisikia hapo kwa hapo. They'll tell you that they love you hapo kwa hapo, lakini kesho wakiamka na feelings zingine watakwambia hawakupendi. Ndio maana hakuna kitu utafanya kama amekulea.
Na hakuna kitu utafanya.
Ndio maana sasa juu yeye amesema, nilikupata wewe, that means I can get anybody else. So kama haridhiki, kama kuna vitu unafanya vya kipumbavu, basi kwa sababu huyu demu yasema mimi nalipa rent, alafu wewe unaleta mwanamke mwingine kwa nyumba yangu, so that means ushachoma zaidi.
Yaani wewe walipiwa alafu wewe ndio unajifanya kijani kijanja wakati ya rent yenyewe si wewe unailipa hapo.
Unaona? Yeah, so wanaume tuache kulelewa bana. Wanaume tuache kulelewa bana.
Noma sana wala.
Tuache kulelewa mazee wanaume, kwa sababu mwisho wa siku wewe mwenyewe ndo utadhalilika. Na ukishadhalilika mzee, ulikuwa ukijigamba kwa wanaume wenzako, utawaambia nini? Sisi tukiwa watoto, mimi kusema kweli nikiwa watoto bro, mimi mamangu alikuwa ananiachilia free mzee. Wewe usiku sijui ikifika saa 6 sijui saa 7, wewe ukitaka zunguka zunguka.
Yaendelea hiyo.
Lakini madhangu, the thing that my mom used to tell me, alikuwa ananiambia wewe usiniangushe. Lakini wewe ni mwanamume. Ukipigwa huko nje usirudi kusema sijui nimepigwa.
Umepigwa.
Ukipigwa.
Kuna certain age ukifika, yani mzazi anakuonesha bana, hapa you need to grow wewe kama mwanamume.
Yeah. We grow, you have to grow, koma.
Na kama kupigwa utapigwa pia ukikosea.
Utapigwa huko nje na ukikosea pia unakanyagwa. Unaona? Huko nje mimi there was a time hiyo story nikifikiria wanacheka. Kuna time nilikuwa young, very very young. Nilikuwa very young ile mbaya. Sasa hiyo time mzee budangu mother alikuwa amesafiri, ameenda zake Bundu kwao. Alikuwa ameenda zake Bundu kwao kutembea. Sasa mimi tumbaki na buda home na sister. Sasa hapo hivyo buda naye akaishia nini? Akaishia jobu. Buda kuishia jobu, sasa hapo bado mimi ni mdogo. Tukajitoa mzee, si unajua bana Mombasa pale sisi wao Mkomani, tukaingia baharini hapo. Mimi kuingia bichi mzee, alafu nikaruka bonga moja la chomo, naona watu wanaruka machomo. Mahali nasema, mwanangu natamani pia kujua kuogelea, na hapo bado sijajua kuogelea fresh. Nikaruka bonga moja la chomo mzee, ta mzee kufika nisharuka chomo mzee, nikaanza kupiga viglasi kwa maji. Nipiga viglasi mzee, jamaa ilibidi jamaa aje anichukue mzee, akaniweka kando.
Weka kando.
Nikajifikiria, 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 lakini hapo hivyo nishapoteza viatu. Sina viatu. So mimi, so msala juu ya msala, kwa sababu mimi tayari mzee nafikiria kuwa ningekuwa nishadedi hapa.
Msala huo. Shadedi.
Nishapiga glasi zangu kadhaa nasikia ovyo.
Viatu ndo hivyo vimelosti.
Viatu visha lost. Ikabidi bana nijibebe pole pole kufika home mzee. Unajua nilikaa bichi sana kwa sababu ile kujifikiria, kuwazia viatu, sasa nisha panic, viatu nitatoa wapi?
Uko panic pale. Utakwenda sema nini?
Nitasema nini? Wewe wadhani watoto siku hizi, mtoto siku hizi yeye haja home ya mother life bana, mimi bana nilikuwa mahali fulani mother za kubembeleza. Ama ambia buda buda za kubembeleza.
Pole sijui nini usiende tena.
Oya, nilipiga kibano, nilipitia kibano mzee.
Kwanza kule wala mbati. Mbati.
So oya, Hiyo mimi ndo naweza sema watoto wa kiume wa sahi mpaka unafika point wewe unakubali kwenda kulelewa na mwanamke, you are weak.
Kabisa.
You are very very weak.
Weak.
Hutaki kujituma, unaona wewe, alafu cheka, alafu unaambiwa kama mtoto you have to stand as a man.
You have to stand as a man bana.
You as a man accept hauna kitu and you build yourself.
Yeah.
You are the prize, build yourself, then those ladies will follow you.
Kabisa.
Unanipata? Usifuate wanawake ambao mko level moja kwa life. Kama wewe ni milionea, usifuate milionea, because huyo milionea atakudharau kwa sababu mko level moja.
Kabisa. Atakudharau. Ama hata kama mko nini, yani make sure umemzidi sehemu ama labda hata kama hujamzidi, yani mna difference yani.
Mzidi. Yeah. Mzidi, yani hakikisha, make sure you are a man, your earning ziko juu sana kuliko mwanamke wako.
Mna tofauti ya kitu. Especially kwenye earnings hapo.
Yeah, earnings zako ziko juu kuliko mwanamke wako.
Hapo kwenye earnings.
Yes, sahihi hapa niko sure.
Kuna wengine wako sawa, lakini sasa majority
At the end of the day mwanamke ni mwanamke.
ndio hiyo sasa.
Na hapo ndo unasikiaga wanasema sijui pesa zako ni zetu, zangu ni zangu.
Ni zangu ni zangu.
Hebu fikiria hiyo point. So kama tuna earn pesa same, that means wewe utaendelea.
Na ukiona zake pia ni zenu, hapo kuna shida.
Hapo kuna shida, yeah.
Hapo kwa zake ni zenu pia, hapo ndo kama hayo sasa mambo ya mimi ndo nalipa rent sijui nini nini, umeona?
Hapo kuna shida. Hapo ndo kuna shida.
Mimi sijui ndo gari yangu sijui nini.
Hapo ndo kuna shida.
Umeona sasa?
Wewe kama mwanamume ukiona mwanamke wako ananunua sijui nini, ana hela, wewe jua tu you are,
Kuna vitu yuweza kafanya, lakini kuna vitu vingine huwa ni mwanamume, yani jukumu lake kufanya.
yeah. Lakini ukiona mwanamke wako ana hela sana, wewe furahi kwa sababu watoto wako future yao iko sawa.
Iko sawa.
Kwa sababu hakuna mwanamke ambaye ataacha mtoto wake ateseke. Wewe play your part as a man.
Na vitu vidogo vidogo labda vile atajisimamia mwenyewe, lakini kuna zile major things ambazo as a man, yani mwanamume, yani 100% you expect kwamba wewe ndio utafanya.
Play your part as a man. Yeah. True. True.
Hasa akizifanya yeye pale inakuwa sasa ndio sio sawa tena.
Wajua one secret ni kuwa these ladies, all these ladies, they need the masculinity of a man. Wanataka wewe mwanamume uexpress masculinity yako. Unaona? Ndio maana huwa wanatupush to an extent that wanataka kutuonyesha kuangalia, we need to see your masculinity. Tutaka tuone how can you stand as a man. Unaona?
Hicho ndio kitu wanaangalia sana. So vitu ni vingi kama hivyo. Wanaume nyinyi ambao tuko hapo, wanetu wa 94 bana. Hebu nyinyi bana muko wapi? Haya mambo mbona yanatokea sana?
Kwanza mostly hata si wa 94 peke yake. Mostly sasa wale ambao unajua sawa 94 obviously sasa ushafika 30 na unaelekea 40. Hapo obviously kama hujaanza kujitambua basi wewe umepotea.
Lakini yule mambo alojitoa nini yule akai bana wa 2000 yule. Yule mambo bana ngurunga ile bana.
Ngurunga sawa, lakini mwisho wa siku ona pia hii podcast pia mimi naweza sema let's talk to this young men.
Kabisa.
Let's talk to this young men.
Inasaidia sana.
Mimi wanasemaga kuongelesha mtu mkubwa wangu siwezi. Sababu wewe ndo mimi wewe nakuheshimu kama mkubwa wangu, wewe ndo unafaa uniongeleshe.
Kabisa.
Lakini mimi nitaongelesha mtu mdogo wangu. Nitakuongelesha wewe mdogo wangu ili wewe mwenyewe unisikize, kwa sababu mimi ni mkubwa wako, utaniheshimu, na pia mimi najua what I'm talking about sababu nishapitia. Lakini mkubwa wangu mimi nitakuacha kwa sababu mimi nitakwambia tu, lakini sitataka kukufuatilia. Sababu wewe ndo umeamua, ni maisha yako.
Unajua at the end of the day, mimi ukiniambia kitu ama ukinishauri kitu, nitakusikiza ama nisikusikize, lakini nitakuwa nimesikia umezungumza nini.
Yeah.
So at the end of the day mimi ndo mwenye kufanya maamuzi kama nitachukua ushauri wako ama nitasikiliza kile ulichoniambia ama nita ignore ama nitafanya nini.
Kweli kweli. Yeah, maamuzi ni yako.
Alafu nitakachonikuta sasa mimi ndo nitakuwa na responsibility ya hicho kitu ambacho, yani consequence itabidi nizichukue kulingana na reaction yangu ya ambayo nitachukua ama na action yangu ambayo nitachukua kulingana na maneno ulioniambia, si ndio?
True. Yeah. Consequences zako sasa wewe ndo utazichukua wewe mwenyewe. Yeah, true. True.
So hivyo ndo iko na wana wanajiua sana, tujaribuni yani tusiende hiyo line hiyo, na watoto wa kike pia tuangalieni na sisi wanaume.
Yeah.
Mambo kama haya pia tusaidieni, maanake some people are weak, yani in real sense some people are weak, so wanahitaji hiyo kunini pia watu kusaidiana bana, lakini
Wazazi bana, wazazi mimi naweza mimi pia iende wazazi, please parents.
salala.
Pia sisi
Tuwakuzeni watoto wetu vizuri.
tunakuwa wazazi pia, please tukuzeni watoto wetu wa kiume na wa kike in a different way. Mkisema sijui ati mtoto wangu mimi nataka, these people can't be the same. Mwanamke ni mwanamke, mtoto wa kike, a girl is a girl and a boy is a boy. Don't raise these kids together with the same same mentality.
Kabisa bana.
We just raise your daughter I feel kuwa she's a prize Pia mraise nini vile mraise mwanamume afeel kuwa yeye ndo mwanamume.
Mwanamume ndio mwanaume.
Unaona?
Kuna malezi ya wanaume na malezi ya wanawake.
Yeah, true. True.
So mwanamke lazima afundishwe kupika pika, nini, kukaa na mwanamume, na mwanamume naye lazima afundishwe kuwajibika, kuwa responsible na family, kitu kama hivyo.
Kuwajibika na kusimama kama mwanamume. Yeah.
So kuna vitu vingi vya kujifunza hapo, kuna vitu vingi vya kujifunza. Mauaji jamaa yapungue, sisi wanaume tupungue kujiua, tupunguze kujiua. Hiyo kujiua ndo mbaya zaidi. Tupambane na hali zetu tunazopatana nazo. Changamoto zipo na sio mwisho wa maisha. Kitu cha mwisho kabisa, tutakwenda kukigusia kidogo. I think kuna issue ya Jowie ile ambayo ilitokea. Of course kuna mauaji yalitokea hapa some days back, kama ni years I think.
Years back, yeah.
Kuna masiku ya nyuma huko mauaji ya Monica Kimani, of course alikuwa alifariki na moja kati ya watu ambao walikuwa wameshutumiwa katika hiyo kesi alikuwa Jackie Maribe, na of course lakini katika koti ambayo ilisikizwa tarehe 9 February wakasema kwamba yeye alikuwa kama yuko sawa, lakini sasa kuna Jowie of course na yeye ndo akapatikana yuko guilty, si ndio?
Hiyo scenario. Yeah. True. Yeah. Yeye ndo alikuwa main suspect. Yeah, guilty, yeah, patikana guilty.
Yeye ndo akapatikana yuko guilty, na hii issue of course imechukua headlines hapa siku za nyuma nyuma kidogo, imechukua headlines sana.
Yeah. True.
So nakumbuka tumeongea na wewe hapo backstage kidogo, ukaniambia kwamba family ina nini inateseka sana kuona jamaa vile amefindiwa akiwa guilty.
Yeah. Unajua niliona ile video ya dadake Jowie akilia.
Ndio.
So mimi I felt it. Sawa, Jowie aliua mtu na pia siwezi justify, huwezi jua, but kama imesemekana yuko guilty, basi it's fine.
Court ndio imeamua hivyo, yuko guilty.
But at the end of the day, mazee, the decisions which we make, usimake decisions kama una hasira, na pia ukimake decisions in life, think of those people who are looking up to you.
Yeah.
Wazazi wako, dada zako, brother zako, cousins zako, those people who love you. Not all people will love you, but main your family members.
Yeah.
Hao ndio huwa wanateseka na wanaumia. Hata mwisho wa siku unaona mwizi akiwa mwizi, hata akiuliwa na mob justice ama akichomwa, familia ndio inalia kwa sababu watabaki peke yao.
Sana. Familia utapata pale iko pale, yani jamani msimuue.
Those people ndio wanajua the pain. Kwanza mostly mama ndio yeye ndo amekuzaa.
Yeah. Mama kabisa.
Mama yeye ndo amekuzaa kama yuko hai.
Huwa najaribu kuimagine hawa wazazi ambao watoto wao ni waizi kinoma noma, washapigwa na mob kama mara 6 na bado mtu ni mwizi.
At the end of the day
Mpaka mama amechoka, lakini akipigwa jamani msimuue, msimuue.
akipelekwa seli, mother ndo daily yuenda kukuona. So please tuangalie the actions that we take in life, because tunaumiza watu wa nje. Kama ungekuwa umekuja duniani peke yako tu pap, ukifanya action yote hakuna, no one will bother.
Sawa.
Lakini at the end of the day kuna watu ambao wanakupenda.
Na kuna watu wengine pia wanapaka familia, mtu ana mke, ana watoto.
Yeah, mtu una mke na una watoto. Sasa wewe angalia pia wewe, just take that action. Kuwa wewe umeacha watoto wako katika hali gani? Na unaona kama sasa nilimuona Jackie, nilimuona hii issue ya Jowie, sister yake ndo yualia, sister du wake ndo yualia vibaya sana.
Sana. So kumaanisha jamaa alikuwa ana play role kubwa sana kwa sister yake, labda yamsaidia kama ma school fees nini, vitu kama hivyo, ama yamwangalia 1 2 panapokuwa na shida.
Listen. Ona hakuna kitu kizuri kama kuwa big brother ama big sister. Wewe ukiwa mkubwa, beba hiyo, beba ukubwa bro, beba ukubwa. Mimi nakumbuka yani mimi nikikua bro, mimi na sistangu tukikua bro, tulikuwa tukipitia. Lakini siku hizi naona hawa dogo zangu hata hawajaipigwa kofi na buda na mother.
Mtu yuweza kaa watu 2000 mpaka sasa 24 mtu hajaguswa.
Hajaguswa mpaka waangalia, kwani mpaka wajiuliza, kwani buda siku hizi shida ni kuzeeka. Na pia buda ameona hawa ambao nimewaraise hawa hawaja ni fail. So buda ana expect nyinyi hawa wadogo waangalie kupitia nyinyi, unaona, alafu nini wajifunze, unaona.
Waangalie nyinyi wakubwa, kweli.
So ukiwa mkubwa mzee, fikiria vitu vya actions zenye unachukua, kwa sababu wewe kama mkubwa zita affect sana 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 wadogo wako, zita affect sana sana wa familia yako, na zita affect sana wale ambao wanakupenda.
Unachukua. Zina affect sana wale ambao wako nyuma yako. Kabisa kabisa kabisa.
Yeah, yani wale ambao wanakupenda. Alafu mimi pia mimi nilikuwa nataka kusema kitu kimoja. Ona sahii, mimi sahii najionea na najionea sana mimi sahii. Mimi naweza sema kitu kimoja. Mazee, wewe kama bado uko nyumbani, kama bado unaishi nyumbani wenyu, uwe na miaka 25, 26, 24, 23, if you still staying with your parents ama you're still staying at your parents' house, Uko na siblings zako wote hapo nyumbani. At least you can spend, kama ni Eid ama kama ni Christmas ama kama ni sherehe yoyote, munaweza kuja together kama as a family. Kama bado mnapigania remote, mazee, furahia this moment.
Kabisa kabisa.
Furahia this moment ya kuwa hairudi mzee.
Hairudi hiyo.
Furahia hii moment ya kuwa unaweza amka asubuhi hujaosha vyombo, wewe kama mtoto wa kike, mamako akukeleleshe, akupigishe makelele, lakini mwisho wa siku mkorofishane, mkasirishe, uende uoshe, jioni mkae chini nje, wao wanawake wakae nje, alafu mwanze kupiga umbea wenyu.
Chia story tena kama kawaida.
Hiyo mzee, hiyo kitu hairudi, kwa sababu at the end of the day nyinyi mtaja kuscatter vibaya as a family.
Kabisa, eh.
Lakini si kuscatter kwa sababu ya ati hampendani mtakuja kuscatter kwa sababu ya majukumu ya maisha mzee.
Majukumu ya maisha.
Majukumu ya maisha mzee huwa yanapush watu to an extent that hata kama wewe sijui kuna issue ya maana kwa familia, either mtu mmoja ama wawili wa maana hawatakuja.
Mbali sana, mbali sana.
Na haiwezi yani ile event yenye mlikuwa mkikaa together kama family together, haiji tena, haiji tena.
Muje nyote haiji. Haiwezi, hii ni ngumu sana kutokea, very rare.
Hiyo ni very rare, kwa sababu wewe umeoleka, your husband has to say yes ama no. Maybe your husband ile siku mnataka mu meet family gathering, also your husband ako na family gathering kwao,
Ama kando na hiyo, wewe nyinyi family gathering amefiliwa huko.
amefiliwa, kutafanyaje? Unaona? Okay, sasa we mwenyewe umesafiri, sister yako amesafiri, okay, vacation yenyu ni tofauti, hamwezi patana, nyote wasafiri, mwisho wa siku mnyifanyeni tu, mimi nitatuma pesa.
Zote ni shughuli hizo. Nyote wasafiri. Mimi nitakwambia hii, by the way, hiyo kitu imehappen. Mimi of course, bro wangu alienda zake mtaani akafanya harusi, mimi sikuwa. Mimi nikaenda zangu mtaani, the same thing, yeye hakuwa.
Yeah. Hakuwa, so unaona?
Na ni vitu ambavyo tulikuwa tunatamani at least labda brother akifanya harusi yake na mimi niwe pale, harusi ya bro niko pale nini na nini kama brother, umeona. Lakini sasa sikuwa, waona mapicha picha tu mitandaoni nini na nini, vitu kama hivyo.
Yeah. Bana, So
So hizo moment wewe utazimiss tu yani, of course.
those moments mzee, saizi treasure, saizi bebe, sahii kaa kama uko nyumbani usitoke, usikimbilie kwenda kulelewa. Kama uko home na huja make it, just take your time, enjoy your time home mazee. Inafika point sahii unaona mama zetu wako kwa bonga moja la nyumba peke yao, mpaka wana oya, letea wajukuu tu nkae nao, sababu mimi ya kufunga shule, kwa sababu wewe angalia ile kukaa pamoja amemiss.
Bana. Mpaka niletewa wajukuu bana, nikae nao wakifunga shule.
So mzee, hiyo moment hairudi tena. Please jamaa, please please, kama bado uko nyumbani 2000, 1994, unaona, no, 1994 sasa hiyo basi najua washajitoa sana.
Shajitoa toa.
2000, 1999, 2000, 2001 mpaka 20 hapo, 18, 19, 22, 23.
Yaani mpaka miaka kama 20 hapo tuseme. Miaka kama mpaka 20.
Obvious kuna watu mpaka 24 bado wako nyumbani, hata 25 bado wako nyumbani.
Of course. Kuna bado kwa nyumba.
Watoto wa kike hata 26 wako nyumbani, huwezi.
Watoto wa kike by the way. Watoto wa kike sawa.
Lakini mzee, hiyo moment treasure, stay at home, enjoy hiyo moment, kwa sababu ukitoka hiyo familia yako mzee kuja pamoja tena, it will be hard for you guys.
Na familia. Kabisa kabisa kabisa.
Yeah.
And that's it for today bana. Of course tumepiga mastori kadhaa, sio yote, hatuwezi kucover kila kitu ambacho kimetokea in the course of the week kwa sababu pia ya muda wetu nini na nini, but tutajitahidi kile tunaweza kufanya tutafanya.
True.
Na of course tunategemea pia nyinyi mashabiki zetu mnaotufuatilia muweze kusubscribe na kuturn on notification bell, mkitupatia at least motivation ya kuinteract na sisi kwenye comment section hapo na kushare nini na nini, inakuwa inatupatia chachu ya kufanya kwa wingi zaidi, au sio?
True. Yeah. Share. Yeah. Zaidi na zaidi na zaidi. Yeah.
So kwa leo nasema we can call it a day.
Yeah.
Till next time bana, see you, peace.
See you. Cheers.